Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Jioni ya leo namshukuru Mungu kwa sababu ya nafasi ambaye amenipatia nikawe mwalimu siku ya leo. Ninamshukuru Mungu sana kwa waandaaji wa hii semina. Mungu akaweze kuwabariki in the mighty name of Jesus Christ. Na washukuru pia wasikilizaji ambao wamejitolea kwa wingi kwenda kusikiza semina hii, na ninajua mwisho wa semina hii kuna mtu atatoka na miujiza yake, kuna mtu atatoka na baraka yake, na kuna mtu ambaye atatoka na wokovu wake, kwa sababu ninaamini hata kuna watu ambao wataokoka in Jesus mighty name. Mimi naitwa Adam Haji Muhammad, ni Msomali kutoka Kismayu. Nimeokoka 1998 mwezi wa pili tarehe 6 Ijumaa saa 7 ndo niliokoka. Namshukuru Mungu baada ya kupitia yale ambayo nimepitia. Najua wengi wamesikia ushuhuda. Mungu akanielekeza kuwa mhubiri na akaniongoza katika njia zake, na hii ni mwaka wangu wa 20 nafikiri kama sijakosea, kuwa mhubiri, si kuokoka tu, kuwa mhubiri. Na ninamshukuru Mungu kwa hilo jambo sana na tena sana na tena sana. Na leo nimepewa somo la nyota, na ni somo ambalo nalipenda. Nimelifundisha kwa muda mrefu, nimelifundisha kwa nchi tofauti. Nafikiri nilianza kuifundisha Uganda miaka kama 10 iliyopita, ndo nilianza kufundisha Uganda. Ilileta taharuki sana, watu wakajiuliza hili somo ni lipi? Wakati hiyo kuna masomo yalikuwa hayajaingia kanisani. Unajua, tunapoendelea kama Wakristo kuingia katika utukufu ambao ni mkuu, lazima tupate revelation ambayo ni kuu. Mimi wanaambia watu ya kwamba kila siku Mungu anachambua revelation yake kama kitunguu. Tusipokuwa tayari kuchambua na yeye, tutabaki kama traditional churches. Traditional churches si kanisa ambazo hazina Roho Mtakatifu, ni kanisa ambazo hazina revelation endelezi ambayo inaendelea na ambayo ni ya sasa. Na ninamshukuru, miaka hiyo ilitatiza watu. Nakumbuka niliporudi Kenya nikaitwa na jumuiya ya wachungaji kuulizwa maswali tu na nikajijibu tu, na nashukuru Mungu kufika sasa watu wengi wamekubaliana nayo, wamejua hiki kitu kipo. Kwanza nilianza na hili neno miaka 10 iliyopita, na naomba nianze naye leo. Ukisema shetani ameumba kitu chochote, umemkosea Mungu, kwa sababu shetani si muumbaji. He is not a creator. Don't make him a creator. Ukisema pesa ni za shetani, unafanya shetani awe creator, unamfanya awe sawa na Mungu. The devil can create nothing. Shetani hawezi umba kitu chochote. Anachukua kitu ya Mungu, anaipaka rangi, anaifanya yake. Hana kitu ambacho ameumba, hana. Angalia ulimwengu mzima, tafuta kitu ambacho shetani ameumba, lakini utapata kitu ambacho ameiba, ameharibu na ameua. Yeye ni mwizi, muharibifu na muuaji, hana kazi ingine. Kwa hivyo mara nyingi sisi tunakosea tunaposema ya kwamba hiki kitu aliyekianzisha ama aliyekiumba ni shetani. Tunakosea sana. Muumbaji ni mmoja peke yake, the creator who have not been created, Mungu ambaye hajaumbwa ama muumbaji ambaye hajaumbwa, yeye ambaye sisi tunamwamini. Sasa nikiingia katika maswali ya nyota, nataka kwanza ujue nyota ipo kuanzia kitabu cha Genesis. Ukisoma vizuri, kuna pahali ukisoma sina nafasi, nina siku mbili tu nimeambiwa, na sitaki kuchukua muda wa watu sana. Kuna pahali utashangaa sana ya kwamba jua, mwezi na nyota haikuumbwa kwa sababu ya majira peke yake. Kwa Kiingereza King James Version inasema to govern, imetumia the word govern from the word government, kutoka kwa neno serikali. Yani hallelujah, yani ndio serikali, it has come to govern the earth, imekuja kutawala. Ndio unakuta watu wa nchi zingine hawana Gregorian calendar.
Gregorian calendar ni kalenda ambayo tunatumia saizi. Kalenda ambayo tunatumia saizi aliyeianzisha ni Gregory. So inaitwa Gregorian calendar, imeanzishwa juzi juzi. For your information, kabla ya Gregorian calendar, Yanu ama January haikuwa mwezi wa kwanza. Mars ama March, si tunaita March, ndio ilikuwa mwezi wa kwanza. Lakini kwa sababu Mars ilikuwa imepeanwa kwa mungu wa vita, kwa sababu kila mwezi unavyoona vile wewe unavyoitamka imepeanwa kwa mungu fulani, kila mwezi unayoiona. Na Mungu akitupatia nafasi siku moja tutafundisha kuanzia Yanu imepeanwa kwa mungu gani, mwezi wa pili imepeanwa kwa mungu gani. Nitakutajia kwa lugha ambayo Gregory alipeana nayo na nikuonyeshe ni mungu gani ameshaipeana kila mwezi kwa miungu. Kwa hivyo hizi miezi tunazozifata saa hizi zina miungu, na Mungu ananisaidia, ninaandika kitabu kupambana na miungu ya kila miezi. Utaelewa ni kwa sababu gani mwezi wa tatu watu wengi wako dry. Mbona ndoa nyingi zinaharibika mwezi wa tatu? Mbona biashara nyingi inaharibika mwezi wa tatu? Mbona mwezi wa tatu uchumi huwa ngumu? Utafahamu vitu vingi. Sasa tuingie kwa mambo ya nyota. Kwanza nataka ufahamu nyota ni nini. Nyota si ya Sheikh Yahya, wachana na mambo ya Sheikh Yahya. Hatuko kwa Sheikh Yahya. Sheikh Yahya ana nyota yake, sisi tuna nyota yetu ambayo tunaongea. Nyota ni nini ama asilia yake ni nini? Asilia ya nyota kamili ni baraka zako ambazo ziko katika ulimwengu wa kiroho, na usipoweza kuzifikia hauwezi kuzipata. Mungu ameweka kila kitu unachohitaji kwenye nyota yako. Ujue Adam si mwanadamu wa kwanza kuumbwa. Ukisoma Genesis chapter 3 utashangaa Mungu anasema na tuumbe mtu kwa mfano wetu. Biblia inasema Mungu akaumba mwanamume na mwanamke, akawaambia katawale. Hajawahi mwambia Adam katawale. Adam aliambiwa till the land, lima ardhi. Lakini chapter 3 kuna viumbe waliambiwa watawale. Ni watu gani? Ni Adam na Eve katika ulimwengu wa kiroho. Kwa hivyo Mungu alianza kuumba ulimwengu wa kiroho, akaja chini akaumba ulimwengu wa kimwili, kile ambacho amekiumbia katika ulimwengu wa kiroho. So kinachofaa kutawala ni Genesis chapter 3 kama sijakosea, pale ambapo Mungu amesema na tuumbe mwanadamu kwa mfano wetu. Lakini wakati wa Adam aliambiwa till the land. So Adam akitaka kutawala lazima arudi huku nyuma, akafike pale ambapo anafaa kufika, na ndio pale ambapo nyota yake ipo. Na mfano mzuri tunaipata kwa kitabu cha Mwanzo, kwa kitabu cha Matthew chapter 2 verse 1 na 2. Mathayo mlango wa pili aya ya kwanza ya pili, wakati wa Bwana wetu Yesu Kristo amezaliwa. Ujue Bwana wetu Yesu Kristo hakuzaliwa kipindi hiyo. Nataka nikusahihishe kwanza. Yesu Kristo hakuzaliwa wakati Maria alimzaa. Yesu Kristo alikuwa hata kabla Maria hajawa. Sijui kama nimesumbua akili yako, kwa sababu usiku wa leo natamani kuisumbua mpaka ukafanye research. Yesu Kristo hakuja wakati Maria alimzaa, alikuwa kabla. Alafu baadaye akaja akaingia kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ndani ya tumbo la Maria akazaliwa. Kwa hivyo kabla hajazaliwa na Maria alikuwa ye mwenyewe anaambia watu kabla Abrahamu hakuwa na alikuwapo. Sasa kazaliwa. Wakati huo ujue, nataka nikufundishe Biblia na unielewe vizuri. Watu wengi wanasema ya kwamba ati hakukuwa na pahali pa kulala. Hapana, kulikuwa na hoteli, kulikuwa na lodge, kitu haikuwa ni inn. Wacha nikutofautishe hii. Hotel ni kina Hilton, zile hoteli ambazo tunaita 5 star. 5 star ni kuanzia 150,000 labda pesa ya Tanzania, kama sijakosea, nimeshalala kadhaa. Zile za bei ghali zilikuwapo. Lodge ni zile za 5,000 6,000 zilikuwa.
Kile ambacho wao walikuwa wanatafuta ni kitu inaitwa inn. Inn ni zile mahoteli ndogo ndogo, hata Mwanza zipo zile za shilingi 1000, zile za shilingi 700, kumaanisha hawakuwa na hela, hawakuwa na pesa. Babake alikuwa carpenter, hawakuwa na pesa kabisa. So wao hawakuwa wanatafuta hoteli, hoteli ziko zilikuwa. Kwa hivyo hao walidifferentiate, waliita hotel, lodge na inn. Fanya research yako uangalie. King James anasema they were looking for an inn. INN ni zile za shilingi 700, za shilingi 800, za shilingi 1000 ziko kule. Zile zinatumia feni, hazina AC, hata zingine hazina feni yenyewe. Sasa Yesu Kristo kwa utoto wake alijua wazazi wangu hawana hela. Akafanyaje? Akaachilia nyota yake. Nyota yake ikaenda Galilaya, hakukuwa na mtu mwenye pesa. Ikaenda Kapernaumu, hakuna. Yerusalemu, hakuna. Ikiwa inatembea ikakuta watu pale wanaitwa wise men, wenye hekima. Na ni discussion ya maskola hii kitu. Mbona wanaitwa wise men? Ni discussion ya maskola, tusidiscuss sana kwa sababu nataka nizingatie mambo ya nyota. Ikawaka, ikaenda ikawavuta wale watu. Waliporudi kuingia kwa mfalme kuulizia, nyota ya Yesu ikajificha. Angalia nyota ya Yesu vile inafanya kazi, na yetu imelala. Angalia ya Yesu vile inafanya kazi ilipo, yani nyota inajua hawa wameenda kwa maadui. Yetu hata haijui, inauawa, inamalizwa kila wakati. Samahani kidogo. Ilipojua wameingia kwa maadui, nyota ikapotea. Waliposema hatutarudi tena, nyota ikatokea. Iliwapeleka wapi? Mpaka pahali ambapo Yesu Kristo alikuwa. Huyo ni Yesu, Bwana wetu Yesu, ambao tunafaa kufuata mfano wake. Nyota ilileta baraka zake. Leo wewe Mkristo hutaki nyota ilete baraka zako, na unatarajia kuna kitu kingine. Baraka za Yesu, Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe, kitu cha kwanza kilichomletea baraka alipozaliwa ni nyota. Then kama hatutaki tufute hiyo peji. Ikaleta, nasikia vile wameuliza, yuko wapi yule ambaye tumeona nyota yake? Yuko wapi yule ambaye nyota yake tumeiona tumsujudie? Nyota yako lazima ionekane, wewe Mkristo, lazima iwake. Hizi vitu si za kina Sheikh Yahya, ni zetu. Wameiba wakaitengeneza kivyao huko, hatuelewi, lakini yetu ipo katika ulimwengu wa kiroho. Ndio maana mzungu, mtu akiendelea sana hasemi this man is developing, hasemi hivyo, anasema his star is shining. Yani huyu bwana nyota yake inang'ara, kwa sababu nyota yake iking'ara watu watakuona. Nyota yako iking'ara watu watakufuata. Nyota yako iking'ara jina lako litajulikana. Nyota yako iking'ara baraka zako zote zitakuandama. His star is shining. Your star must shine tonight in Jesus' mighty name. Angalia Isaya 14:12. Nikufundishe tu kitu itashangaza watu. Mara nyingi nimefundishwa Sunday school ya kwamba ati Mungu alikosana na Ibilisi kwa sababu ya kiburi. Lakini Isaya 14:12 nataka usome mpaka mwisho, utashangaa sana. Inasema ya kwamba naweza soma mwanangu, sio? Jinsi ulivyoanguka, sikiza vile inavyosema, jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokataliwa. Na ukumbuke hiyo nyota ya alfajiri, ukisoma kitabu ya Revelation, ni Yesu ameichukua. Shetani hakuruhusiwa kushuka nayo, aliiacha hiyo pale. Haya, tuendelee, utaiona.
Jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe ulioangusha mataifa. Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakikalisha kiti changu juu kuliko nyota za Mungu. Aikalishe juu kwa sababu gani? Kwa sababu ya vitu vitatu. Kiti yake ikikaa juu ya nyota hiyo ambayo anataka kukaa, sikiza, nitapanda mpaka mbinguni, hiyo ni 13. Nitakiinua kiti changu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano. Na unajua iko kwa kitabu cha Waibrania, mlima wa mkutano. Anajua kabisa akishaikalia ile kiti ataanza kutawala. Nasoma mpaka mwisho, utashangaa. That is the power of the star. Mtu akikalia nyota yako, anakalia kila kitu chako, anakuwa kama wewe. Ukisoma hapo utaona anasema, nami nitakuwa kama yeye aliye juu, nitakuwa kama yeye aliye juu. Sasa mtu akishachukua nyota yako, mara ngapi watu wanaibiwa nyota? Mtu anachukua nafasi yako, wewe hujulikani tena, wewe unahangaika. Watu wangapi mimi nimekutana nao, namwambia kaka, nyota yako imeibiwa, tuombe tuirudishe. Tunairudisha, unashangaa mtu anaanza kulia, anasema Adam Hajji, miaka yote ulikuwa wapi? That is the question mtu anauliza, na iko kwa Biblia. Wacha nipeane mfano wa mwisho, Judges chapter 5 verse 20. Lakini kabla hiyo soma pale chini kabisa, Judges chapter 5. Sisi tuwapenda kuruka verse, sijui kwa sababu gani wa Kristo tunapenda kuruka verse, lakini angalia hii itakustua. Kitabu cha Waamuzi mlango wa 5. Sisi tunapenda kusoma hii aya ya 19 ndo tunapenda kusoma hii. Sikiza, inasema atabarikiwa Yaeli kuliko wanawake wote, mkewe Ebeni Mkeni atabarikiwa kuliko wanawake wote Emani. Aliomba maji naye akampa maziwa, akamletea siagi katika sahani ya heshima. Akamnyosha mkono wake akashika kigingi, nao mkono wake wa kuume akashika nyundo ya fundi, akampiga Sisera. Unaona sasa? Kwa hiyo nyundo akambomoa kichwa chake. Mara nyingi tunasoma hiyo vazi, tunafikiria kwa akili zetu aliyemuua Sisera ni mwanamke yule. Tunafikiria, hata mimi zamani nilikuwa nafikiria hivyo, lakini Sisera aliuliwa nyota yake kwanza. Sasa nyota yako ikishauliwa, wewe unabaki shaghalabaghala, unauawa na mtu yote, hata mtoto mwenyewe anakuua. Sasa nyota yake imeuliwa wapi? Jamani, tusomeni Judges chapter 5 verse 20. Judges chapter 5 verse 20 inasema hivi, na nitaisoma. Inasema hivi, sikiza vizuri, itakusaidia sana. Walipigana kutoka nitaanza 19. Wafalme walikuja wakafanya vita. Wafalme, Sisera ni mfalme, anapigana na wafalme wenzake, hapigani na huyo mwanamke, anapigana na wafalme wenzake, anatandikana na wafalme wenzake, anapigana na wafalme wenzake. Alafu inasema walipigana katika Taanaki karibu na maji ya Megido, hawakupata faida yoyote ya fedha. Hawakupata faida ya fedha kwa sababu ilikuwa kiroho, haikuwa kimwili. Wangalipigana kimwili, ingalikuwa balaa ingine, wangalipata wanawake, mafarasi, ng'ombe, mateka wa kiume, slaves and everything, but it was a spiritual war. Walipiganaje jamani? Verse 20 inaweka wazi, sikiza aya 20 vile inasema, walipigana kutoka mbinguni, nyota katika mienendo yao zilipigana na Sisera. Tata tata. Sasa nyota ya Sisera ilipouliwa, alisahau hata kurudi kwake nyumbani, akaanza kuzunguka mfalme mzima, ameachana na mabodyguard. Huyo ni mfalme Sisera, ameachana na mafarasi, amekuta mama ameenda kumwomba maji, mama akajua kumbe huyo adui kashakuja, akaekewa kichwa nyundo, hata ajui kama nyundo imewekwa. Na ujue any king huwa amesoma artillery, amesoma war, amesoma defense, amesoma vitu vingi, lakini huyu alikuwa hana habari mpaka akauawa. Watu wangapi wa Kristo leo nyota zetu zinachezewa, nyota zetu zinapigwa, nyota zetu zinaibiwa, watu wanazitumia.
Siku moja nikiwa Dar es Salaam, kanisa la TAG la rafiki yangu, nimekutana na mtoto mmoja bubu, haongei wala hajawahi kutembea. Mtoto mmoja hajawahi kutembea. Nimehubiri pale habari za nyota, na nikamwita yule mama na nikamwambia, habari mama mzuri, mjomba wa huyu mtoto kachukua nyota ya huyu mtoto. Ule mama akakasirika, akatoka kwa mkutano. Kwa sababu gani? Kwa sababu yule mjomba kamnunulia nyumba, yule mjomba kamnunulia daladala. Ni hadithi ya ukweli. Kwa hivyo anaona namtukana mtu ambaye anamsaidia. Nikaambia sawa, toka. Wamama wakaongea naye wakamrudisha. Akasema haya, muombe mtoto wangu juu hajawahi tembea na ana miaka 4, mtoto wa miaka 4 na hajawahi tembea, hata kutambaa hajawahi, hata kuita jina la mama hajawahi. Basi mimi nikaamrisha kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, nyota yake irudi. In the mighty name of Jesus Christ, nyota yake irudi. Na yule mtoto nyota yake ikaanza kurudi. Hakuongea mimi nikiwa, kusema ukweli kabisa, lakini process ilianza kuonekana. Naambiwa after 3 weeks alianza kuita mama mama, na hajawahi muita. Alianza kutambaa, miujiza ilianza kuonekana kanisani. Within a process of 6 months, miezi 6, mtoto ameanza kutembea. Sasa tatizo, yule mjomba si nyota ishapotea, ameanza balaa na mikosi kule, kupoteza mali na kupoteza kila kitu. Kitu kilishangaza watu, alipigia huyo dada simu akamuuliza, ni nani ameninyang'anya nyota ya mtoto wako? Kwanza Tanzania, Mungu awasaidie. Huo mchezo wa kuibiana nyota imejaa, na si Wakristo tuko tu tunaomba ndio, but we pray amiss. I wish utafute DVD yangu ya maombi, why our prayers are not answered. Ukiuliza Mkristo yote, kwa yule mwanamke aliyepata shida ya miaka 12, shida yake ni nini? Atakwambia kutokwa na damu. Shida yake haikuwa kutokwa na damu, shida yake ilikuwa mali. Aliuza vitu vyote. Ile kutokwa na damu ni kuonyesha watu wahangaike nayo, but the real source ilikuwa ni mali. Aliuza vitu vyote kusimfae mali. Baada ya kuuza vitu vyote kusimfae, akapata habari za Yesu. So the target was mali. Mara ngapi we pray but we pray amiss. Tunaomba hii, kumbe shida ni hii, na Mungu anajibu kile tumeomba. Mara ngapi tunaibiwa nyota? Mara ngapi nyota za watoto wetu zinaibiwa? Hiyo ni mfano mmoja tu nimetoa. Mimi niliweka sheria nikiwa Arusha, usiruhusu mtu aone mtoto wako mpaka afikishe siku 40. Nilikuwa na sababu, nenda usome siku 40 kwa Biblia maana yake nini. Na watu wakaanza kutii, wakaanza kuona faida. Mtoto hagonjeki, mtoto hapati shida za kawaida, mtoto yani, wakaanza kuona tofauti. Nyota zetu zinaibiwa tukiangalia. Na usiku wa leo ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, taendelea kesho. Vipengele vitano vya nyota lazima uvichunge, kwa sababu sina siku nyingine, lakini taendelea kesho. Lakini leo ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, mtu yoyote ambaye ananisikiza na nyota yake imeibiwa, in the mighty name of Jesus, ninaiamrisha kwa jina la Yesu Kristo ikarudi. Kama nyota yako imezikwa na maadui zako, zamani ulikuwa na maendeleo, siku hizi huna tena. Kama Yesu alifufua Lazaro, anaweza fufua na nyota yako. Kwa jina la Yesu Kristo tunaiamrisha. Kama imefunikwa ndio maana haionekani, kwa jina la Yesu tunaifunua leo. Ninaamrisha nyota yako in the mighty name of Jesus ikatafute baraka yako, kama vile ya Yesu ilitafuta mamajusi, na yako pia ikatafute, ikakuletee, ikakuletee kazi yako, ikakuletee furaha yako, ikakuletee amani yako, ikakuletee kila kitu unachohitaji. Na kuna watu wanangoja nyota za watu zibebe vitu, alafu wanaiepisha inaenda kwao. Hakuna nyota yako itapeleka baraka kwa mtu mwingine. Nyota yako italeta baraka kwako in the mighty name of Jesus. Mungu awalinde na Mungu awahifadhi kwa jina la Yesu Kristo, amen.